Mifugo hii iliyojaliwa afya, nafasi na bahati ya kuvuta pumzi haina shaka wala kujua kinachoendelea katika mioyo na nafsi za wamiliki wake, ambao kila kunapokucha huenda hujawa na fadhaa ya kutojua cha kufanya kutokana na kadhia wanayokutana nayo inayoelezwa kuhatarisha afya za mifugo pamoja na viumbe wengine. Wananchi katika kata ya Imalamate wilayani Busega mkoani Simiyu wameiomba serikali kuusimamia mgodi wa EMJ uliopo mpakani mwa wilaya hiyo na Bariadi ili kuzuia utiririshwaji wa maji yanayotumika kuchenjulia dhahabu kutoka katika mgodi huo yanayodhaniwa kuwa na kemikali zinazosababisha madhara kwa mifugo na viumbe wengine wanaotumia maji hayo. Wananchi hao wamesema kuwa hadi sasa maji kutoka katika mgodi huo yamesababisha vifo vya mifugo yao na ng'ombe wengine wakisalia kuwa na hali mbaya baada ya kunywa maji yaliyotiririshwa kutoka ndani ya mgodi husika.
Ng'ombe watano na mbuzi mmoja. Watoke kabisa, sio kwamba tutanganye kwa milioni 1 au kwa 600,000 kwamba ng'ombe wako 600,000, 500,000.
Je, kama hizi taarifa tunazitoa na zinasikilizwa, kwa nini hatuoni hatima angalau ya kudhibiti hii sumu au hii hali tunayoathirika? Sisi tutafidiwa na nini? Nilitaka nijue hii serikali ipo kwa ajili ya kuwasimamia Wachina au wawekezaji? Sisi wananchi au jamii ya chini hatuna maisha. Kama hatuna maisha, basi watu waambie.
Wafanye taratibu kama maji yanavyotiririka pale, watuwekee hata mbao pale tuwe tunavuka. Yale maji imeonekana yana madhara hata kukanyaga, mkiniangalia miguu imevimba.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji Paul John ameeleza namna ambavyo hadi sasa wafugaji wa eneo hilo walivyokosa vyanzo vya uhakika vya maji kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao kutokana na tishio la maji yanayotoka katika mgodi huo, ili hali diwani wa kata ya Imalamate Richard Magoti akisema kuwa ni muhimu kwa serikali kutafuta mwarobaini wa kudumu utakaosaidia kukomesha tatizo hilo.
Watupatie sasa eneo la kunyweshea mifugo wetu, maanake tayari yale maji yameshatiririka na ndio sehemu ambayo tulikuwa tunanyweshea nini mifugo wetu. Maanake sasa lile eneo sasa hatuliamini sasa.
Ng'ombe wetu 80 na jana walikunywa yale maji, wengine wamedhoofu, wengine hawajaenda machungani leo, wapo tu kwenye mazizi. Lakini tunahitaji tutafute tiba ambayo haiwezi kutokea tena kwa matatizo haya. Hapatakuwa na faida kama wananchi hawa tulioko kwenye eneo husika wote tuwe na mgogoro afya, afya mgogoro. Hata kama kweli serikali ingekuwa inapata faida, inapata mapato na nini, lakini watu wake baadhi ya sehemu ni wagonjwa, hakuna faida.
Baada ya wananchi, diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji kueleza uwepo wa changamoto hiyo, hii ndio ikawa kauli ya serikali iliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Busega.
Swala la afya zetu hazina mjadala, na mimi kama nikiwa mkuu wa wilaya siwezi kukaa chini kujadiliana na mtu kuhusu afya, awe mwekezaji awe nani, hatuwezi. Mimi mkuu wa wilaya siwezi kuzibeba dhambi kwamba nitakutetea mwekezaji alafu afya za wananchi wangu ziharibike. Hiyo dhambi siwezi kwenda nayo kwa Mungu.
Amina.
Wataalamu wako huko nimewacha wengine wanachukua vipimo, wanayachukua maji ya kila sehemu ili kuona athari za maji yale. Watapoenda kule waje kutushauri tuendelee au tuuzime huu mradi. Uchenjuaji wa madini tunasimamishwa kwa muda, maana ule ndo unatoa yale maji yenye kemikali nyingi ambayo yanakuja kuathiri wananchi na viumbe ambavyo viko kwenye maeneo yetu.